Mukamba, sawa sawa. Uwe na MP Salasya, sawa, eta wapita. Na yeye amekuja hapa kwa shughuli moja na atuambie mambo mawili matatu. Anataka kwanza kuunganisha vijana wote. Amwaitwala meva, amwaitwala meva, mutinda muikengwa tukuniengania tukuniengania na wakunia musee athivaya mulu aiye ikethia sawa sawa na yuma nili sawa sawa. So vijana wote wale akina mtu wako hapa, watu wa biashara. Sasa sisi kama vijana tuko na kiongozi huyu, tunashika mkono huyu, ndio nataka pia wewe uwe kura yako na vizuri, kwa sababu ako na maoni sawa sawa. So anumako mama si alo, anumako mama si kama unaniona haya, salimia, wacha nikaribishe kiongozi aweze kuongea na sisi. Watu wangu wa Masii, are you ready for the next coming 2027 Salasya wetu? Halo, ngoja wale sioni mkono, mnaona Salasya? Yes, sir, karibu sana mheshimiwa Vaveta wa Masii, hapa ni Ukambani. Hawa tunakupenda sana, tumekuwa tukitamania tukuone tu live kidogo, tumekuona, ongea na sisi.
Aya, watu wa Masii mwatindate tena tena, sio iko sawa? Asante sana. Sasa mimi nataka niseme asanti, singepita hapa kabla niwasalamie, kwa sababu watu wa Masii ni watu wazuri. Niko na marafiki kule Nairobi, nikauliza, waliniambia home ni Masii. Masii inajulikana Kenya yote, na sisi tumekuwa na safari mrefu ya kuunganisha vijana ili ya kwamba tutembee safari moja. Na mimi kama kijana nimetembea kuanzia kule mpaka wa Kenya na Uganda, tukakuwa kule Tororo na Kenya pale kuanzia Trans Nzoia, hapo tukatoka tukaenda mpaka Port Victoria kule Busia, tukakuwa mpaka kule Bungoma ikishikana na Uganda pale Lwakhakha, tumekuja mpaka Vihiga yote, Kakamega yote, tumekuwa juzi, tumekuwa kule Kwale, tumetembea mpaka Lunga Lunga, Msambweni, yote tumetembea. Pia tumekuwa kule Kilifi, tumeenda Malindi, tumeenda Magarini, tumeenda Mavueni, kote tumetembea, Watamu tumetoka huko. Alafu tumekuwa pia Mombasa, tumekuwa kule Likoni, tumekuwa Mombasa town tukaongea na wananchi. Tuyo tumekuwa kule Voi, tumekuwa Taita Taveta. Jana tumekuwa kule Wote, tumekuwa kule Wote, tumekuwa kule Makueni, tumekuwa kule Tawa, yote tumetembea Machakos yote, Mbooni tumefika. Kikima yote tumefika, na sasa leo tuko hapa na nazidi kuzunguka Kenya yote with agenda ya kuunganisha vijana, wamama, wasichana na kila mtu, kwa sababu nimejiuliza swali moja. Nchi yetu ya Kenya leo, mjuzi mmemsikia ule alikuwa anaitwa waziri wa Foreign Affairs akisema ya kwamba anataka pesa katika iongeze katika budget ili aweze kutoa watu wetu ambao wamekwama katika nchi za nje. Kuna kule Finland, Australia, kule Qatar, kule Saudia, kule Oman na kwingine, ambapo watoto wetu wasichana na hata vijana walienda kwa sababu walikuwa wanatafuta greener pasture. Wengine walikufia huko kwa sababu hapa Kenya wajapata kazi, na ile uongozi ambayo iko is not talking about the job creation in this country. Na wewe nyinyi mnajua siku hizi tajiri anasomesha, maskini anasomesha, na wote wanataka kazi. Baada hapo, wengi mko hapa Masii Market, mmekuja kutafuta riziki ili ya kwamba mtoto wako apate school fees, apate uniform, apate socks, asome. Lakini akisoma lazima apate kazi, na hii kwa sababu asijaona yeyote ambaye anataka kutafuta urais wa Kenya ambaye anaongelea mambo ya job creation in this country, kwa sababu as a country we must start to think about the future generation. Ule mtoto ambaye unamezaa leo atakaa aje in the coming 100 years from now, in the coming 70 years from now?
And that is the kind of the conversation ambayo we have been missing as a country. Ndio umeona nchi ya Kenya watu wanaishi as if the country is ending tomorrow. Na hiyo ndio imefanya mimi kama kijana ya kwamba tuangalie, tuone the future of this nation, kwa sababu nakumbuka wakati wa Moi, industrial Kenya, it was an industrial country. Makampuni zilikuwa, hatukuwa tuna import vitu kutoka nje ya Kenya, lakini leo hii tuna import vitu mingi kutoka Kenya, kutoka nje ya Kenya. Na hii ndio umeona vijana wa Gen Z wamekasirika with the leadership because wengi wamesoma na wana kazi, na lazima tuanze kufikiria kuendelea katika huo mkondo. Ndio nimesema we need to make Kenya to be an industrial country. Tumebarikiwa na mashamba, tumebarikiwa na minerals kama hapo Ukambani, mambo ya Kilinga ya kutengeneza simiti, mambo ya oil, vijana wetu watapata kazi. Lakini hawa wanataka kutuongoza kama sifu tuko katika zile enzi za wilibaro. Hiyo ndio imefanya tuanze mchakato. Na mimi nimejiuliza swali, ukiangalia nchi kama Burkina Faso, kijana mdogo wa miaka 33 amebadilisha na akafanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika katika dunia mzima. Hapa Kenya sisi constitution inasema mtu unakubalia kusimama rais ukiwa na miaka 35, na mimi 2027 nitakuwa nafikisha miaka 35, lakini hapa wanakuambia ati wewe mpaka ufikishe miaka 50 ndio ukuwe mature. Kwani mature hapa Kenya inarudi nyuma? Nyinyi watu wa Masii nauliza, mnaniunga mkono niendelee kuunganisha vijana ili ya kwamba we can also have a test of a youthful president who can reorganize this country. Wamama, nyinyi mnazaa watoto wasome wapate kazi, lakini sasa haipo. Tutanyamaza tungoje tufikishe miaka 50 ndio sasa tuseme tunaweza simama urais wa hii Kenya? Tuende mbele ama tusiende mbele? Na wengine wanashangaa, wanasema hey, wakati tulianza kutangaza wakasema huyu amekunywa bangi ndio imemfanya. Baadaye tukazunguka kule Western yote, wanasema oh, niliitisha pesa, wakasema ni content. Baadaye nimekuwa kule Western Kenya nikazunguka yote, oh, anapatiwa pesa. Saa hii wanasema oh, anapatiwa na serikali. Wapi? Mimi nilisimama na wananchi kule kwa finance bill, nilisimama na wananchi hata nikasema Rigathi hainihusu, asikumuimpeach because it was none of my business, si ndio? Because you cannot compromise my conscience, si ndio? And this is the kind of the leadership we want in this country. Sasa nyinyi watu wa Masii, tutakuja hapa siku moja tukishazunguka Kenya.